Ahadi ya kuwepo kwa kongamano kubwa kabisa la Afrika Mashariki ambalo litaanza kufanyika leo katika kiwanja cha shule za Usagara. Nachukua fursa hii kwanza kuwakaribisha wale wageni wetu wote waliotoka sehemu mbalimbali zikiwepo sehemu za mkoa wetu wa Tanga pamoja na nje ya mikoa ya Tanga, mkoa wa Tanga kwa maana hapa Tanzania na nchi za jirani za Afrika Mashariki, ikianza Kenya ambapo leo tumebahatika kupata hutuba kutoka kwa Sheikh Abu Hamza ambaye ni mkazi wa mjini Mombasa, Kenya. Na hivyo hivyo pia kuna ndugu zetu wengine wametoka Uganda pamoja na Rwanda, Burundi na baadhi kutoka nchi ya Kongo. Kwanza nawapa pole kwa msafara mrefu huu ambao wameupata, na hasa kuwapa pole ndugu zetu kutoka Uganda ambao kwa hakika msafara wao umekuwa wa muda mrefu, imewagharimu karibu siku tatu mpaka kufika hapa. Wameingia leo hii usiku huu wa leo wakiwa na idadi waliokuwemo ndani ya usafiri karibu watu 120. Na sababu hasa za kuchelewa kwao ni hili ambalo tutakulizungumza katika mkongamano, umuhimu wa amani katika jamii kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kimewasibu hao ndugu zetu? Ni kwamba waliamua wao tangu awali wapitie, yani kutoka Uganda kupitia njia ya Kenya, yani Nairobi hadi kuja hapa Tanga kupitia Mombasa. Lakini liliowafika njiani, qaddara Allahu ma shaa faala, ni hii fujo kubwa iliyotokea mjini Nairobi katika masiku mawili matatu yaliyopita, ambayo mpaka sasa inaendelea, imewapelekea katika kutafuta amani na usalama, ilibidi warudi tena Uganda wakapitia njia ya Mtukula. Kagera ndio wameingia kwa njia hii sasa, ambayo ni msafara wa mbali sana. Kwa hakika ni jambo ambalo la kusikitisha kwamba hili jambo la amani watu wanalichezea, na twashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuijalia hii nchi ambayo imesifika ulimwengu mzima kwamba ni kisiwa cha amani. Na kweli tunaona, tunashuhudia tangu nchi hii imepewa mamlaka ya uhuru mpaka leo hakujatokea hali yoyote ya kivita katika nchi hii. Na mimi naitakidi kwamba moja ya sababu kubwa ni nyoyo za wananchi wa nchi hii. Kwanza, wengi wamepata kuambukizwa na Uislamu, ambao Uislamu hasa maana yake ni amani, ni dini ambayo jina lake hasa ni amani. Kwa hiyo kwa tabia ya Waislamu, nchi ambayo ina Waislamu kwa kawaida mara nyingi sana kunakuwa na utulivu na amani. Ukiona nchi za Waislamu zinavurugwa, basi ni fikra za kigeni zisizokuwa za Waislamu zinakuja kuwafarikisha waumini na kuingia kuwa makundi makundi. Kwa hiyo moja ya mada kubwa itakayozungumzwa katika kongamano hili ni mada ya amani. Na jingine, ndugu zangu, ambalo napenda kuwakumbusha hasa wakazi wetu wa Tanga, hii ni fursa ya dhahabu, kwa sababu ni nadra kuweza kuwakusanya watu mashekhe wanachuoni kutoka sehemu mbalimbali kwa muda wa siku tatu wakakuletea mafunzo ya Waislamu kwa mukhtasari katika masiku haya matatu, kwa sababu mada zitakazozungumzwa kwa ujumla ni mada ambazo zitaenea mambo yote aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tangu mambo ya itikadi, mambo ya ibada, mambo ya miamala ya kifedha na mambo mengine yote yatazungumzwa kwa muda mfupi. Na bila shaka mashekhe watakaokuja ni watu ambao wamebobea katika elimu za dini, ni wanachuoni wakubwa Afrika Mashariki ambao pengine hayo watakaoyazungumza kwa muda wa saa moja Au saa moja na kitu kidogo, ni katika mambo walijifunza miaka na mikaka, wanakupatia wewe ndugu yangu Muislamu kwa muda mfupi. Nasisitiza ujio wa ndugu zetu wenyeji hasa kwa sababu gani? Hawa ndugu zetu mfano Waganda waliokuja 120, yasemekana 90% hawajui Kiswahili. Ndio upate kujua kwamba watu wana ghera kiasi gani ya kuitaka hii dini na kuimarisha umoja baina ya Waislamu, kwa sababu katika mada itakayozungumzwa ni tafsiri sahihi ya neno la Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja ili wala msitengane. Kwa hiyo wewe angalia, watu hawa hawajui Kiswahili na wanajua fika kwamba kongamano hili kwa kiasi kikubwa litazungumzwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa mapenzi ya ndugu zao kuja kukutana na wenzao wakabadilishana mawazo kwa muda mfupi huu, wakajua hali zao, ni jambo wameliona ni kubwa sana. Na sisi tumewaahidi kwamba katika kipindi hiki cha mihadhara itakayofanyika, basi kuwe na tarjumani kuyatoa yale maneno ya Kiswahili kuyapeleka kwenye lugha ya kwao. Pamoja itatukosti muda, lakini kwa kuchunga maslahi ya wenzetu ambao wamekuja kwa ajili ya kukutana na sisi, basi tutawaomba uongozi na kamati iandae watu wa tarjumani. Na alhamdulillah wako vijana wetu ambao wako hapa nchini wanajua Kiganda, na pia hao baadhi ya mashekhe wa Kiganda waliokuja hapa nao wanajua Kiswahili vizuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla, ndugu zangu, mimi nataka mchukue hii fursa kwa sababu leo hili kongamano linaanza bara baada ya swala la asiri. Kama mtaweza kuswali misikiti ya karibu au pengine kuna utaratibu wa uwanjani wa ibada zitafanyika pale, lakini mjue kwamba mara baada ya swala la asiri hili kongamano litafanyika. Na mimi ninachotaka kuambia kwamba hili jambo tunalifanya tukiwa tuna hakika tunalifanya kwa misingi ya dini. Mikusanyiko ni mingi inafanyika, lakini huu mkusanyiko wa leo umekusudiwa taa ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumtii Allah. Ni watu wamekusudiwa kulinganiwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na mikusanyiko mingine ambayo haina radhi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini kwamba mtu akija kwa ikhlas kama alivyotukumbusha khatibu leo, basi ni ujira mkubwa sana. Na pia nataka kuwatanabahisha kwa wale ambao watadharurika, watashindwa kuhudhuria, wala wasiwe na wasiwasi, kwa sababu vyombo vyetu vya Kiislamu vya kitaifa vitakuwepo uwanjani, bali mshaanza kuviona. Tuna TV ya Imani ambayo imeshakuja, vijana wake wako hapa. Kuna TV ya Mahasini ambayo ipo hapa, na TV ya Afrika bado ipo, na redio yetu pendwa pamoja na TV yetu pendwa Ihsani itakuwepo uwanjani, na wametuahidi watayatoa haya mubashara moja kwa moja popote pale walipo. Watu wakifikiwa na ujumbe huu kupitia runinga zao, basi watakuwa kama vile wamehudhuria. Kwa hiyo nawatakieni kila la kheri jama, mchana mwema.
Sawa, Alhajar TV pale kutoka Kenya watalalamika wenyewe.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe katika kheri na baraka.
Alhajar TV kutoka Kenya watalalamika, watasema umewaacha pale.
Sikujua kwa hakika. Kumbe wapo ndugu zetu pia kutoka Kenya, TV inaitwa Al-Haramain, Al-Hajar TV.
Alhajar TV.
Nafikiri walikuja pia kwenye mdahalo hapa tangamano pamoja na Sheikh Bachu nafikiri. Kwa hiyo samahani sikupata kuwajua, lakini udhuru, alhamdulillah, nafikiri ndugu zetu wa Kenya watapata moja kwa moja matangazo haya. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.